Haya mafunzo ambayo tunaenda kuyatoa ya bodaboda yanaenda kupunguza tatizo la ajali. Tunaona takwimu kubwa ya ajali nchini kwetu zilikuwa zinatokana na bodaboda. Na hizi bodaboda ukiangalia wale asilimia kubwa ambao wanapata ajali ni vijana ambao walikuwa hawajapata mafunzo kwenye vyuo vyovyote. Ni wale tu ambao walikuwa wanapata mafunzo, wanajifunza wenyewe mtaani pasipo kupitia chuo wala sehemu yoyote. Kwa hiyo sasa tumeona tukiwapa mafunzo, kwa sababu kule watajifunza vitu vya aina mbalimbali. Watajifunza ujasiriamali, watajifunza kutengeneza hizo bodaboda, watajifunza kuendesha hizo bodaboda, watajifunza vitu vingi sana ambavyo vitakuwa msaada kwao. Na wakijifunza, kwa sababu hata wanafundishwa hadi udhibiti mwendo, kwamba kuendesha kwa tahadhari. Sasa hivi unaona tunakutana na vijana wanaendesha pikipiki kwa spidi. Ukimfuata unamwambia unakimbia wapi? Hajui. Sasa haya mafunzo yatawasaidia hawa vijana kutambua kwamba sasa hapa naweza nikakimbia, au nikikimbia kwa tahadhari ipi nikimbie, au spidi ipi mimi inanifaa kutembea kwa kipindi hiki. Umeona? Lakini tunaona vijana wengi hawa wanaishiaga kwa mtu anakuwa tu ni fundi bodaboda, anaishia kutengeneza bodaboda, kuendesha bodaboda, lakini hawaendelei. Sasa haya mafunzo yatawafundisha pia ujasiriamali, kwamba ile hela ndogo atakayokuwa anaipata kwenye mafunzo ya boda, kwenye ile ajira yake ya bodaboda, watafundishwa namna gani ya kuiendeleza ile hela na kuwasaidia kiuchumi zaidi. Kwa hiyo haya mafunzo ya bodaboda mimi nawashauri kuanzia wale wenye viti waendesha bodaboda, nawashauri sana kwenye vijiwe vyenu vya bodaboda, waambieni wale madereva, jamani, wajitokeze. Hii fursa ni azimu sana kwao, wajitokeze kuja kusoma kwenye vyuo vya VETA. Mheshimiwa Rais ameweka mpango mkakati huu na vyuo vya VETA vimepunguza gharama ya mafunzo 30,000 tu. Unakuwa una uwezo wa kujifunza mafunzo ya ufundi bodaboda, na ukimaliza unapewa cheti, cheti cha kuendesha pikipiki. Na ukiangalia sasa hivi vijana wengi tu mtaani madereva, lakini hawana vyeti. Kwa hiyo ukikipata hiki cheti una uwezo wa kwenda kuombea leseni ukapata, kwa hiyo ukawa dereva bodaboda ambao ni rasmi kabisa. Na tunaona sasa hivi vyuo vya VETA sasa hivi viko katika kila wilaya. Kila wilaya na katika kila chuo cha VETA wilayani tumejitahidi. Kama hamna chuo, hamna kozi ya ufundi bodaboda, utakutana na kozi ya driving. Vijana na washauri sana tukamatie hizi fursa. Fursa ziko mbele yetu kabisa. Fursa ziko katika wilaya zetu. Fursa zipo karibu kabisa na majumba yetu. Sio kama zamani kipindi kile vyuo vilikuwa mbali na maeneo tunayokaa. Sasa hivi vyuo kila wilaya. Tukiangalia takwimu sasa hivi za ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi mwaka 2022 tumeweza kujenga vyuo 29 vya wilaya. Vyuo hivyo 29 vimeisha, ambao tumeweza kuongeza idadi. Sasa hivi VETA tuna vyuo 80. Katika kila wilaya tuna vyuo 80 ambao vimejengwa na vyuo vingine tena 65 vinajengwa katika kila wilaya, ambapo hivyo vyuo 65 vikiisha tutakuwa tuna vyuo zaidi ya vyuo 145. Ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa Rais atupe kitu gani? Kama kila wilaya sasa hivi tunaenda kupelekewa chuo, na hivyo vyuo vinaenda kutupa mafunzo ya ufundi stadi. Haya mafunzo ya ufundi stadi, ufundi tunaenda kuupata kwenye vyuo vya VETA. Ufundi ambao tunaenda kuupata huu ni ubase kali kabisa, kwa sababu muhitimu anayemaliza katika chuo cha VETA akimaliza tu anakuwa na uwezo wa kuajiri. Anaweza akamaliza chuo cha ufundi stadi akafungua kampuni yake, akafungua kijiwe chake, akaajiri vijana wenzie wakaanza kufanya kazi. Kwa mfano kama huo mfano niliotolea wa vijana waliosoma katika chuo cha VETA Dodoma, vijana wamesoma mafunzo ya ufundi vyuma, sasa hivi wamefungua kampuni, wanajenga, wanatengeneza vitanda, wanatengeneza viti, wanatengeneza vitu mbalimbali, madirisha, grili za vyuma, hiyo yote ni kujiajiri. Lakini pia ukiona kama kujiajiri ni changamoto, unaweza ukaajiriwa huku ukiwa unatafuta mtaji kidogo kidogo, baadaye ukajiajiri. Kwa hiyo jamani, nawashauri sana vijana wenzangu, tukamatie fursa zilizoko kwenye vyuo vya ufundi stadi.
Kwa majina anaitwa Samuel Wambura, ni mwalimu wa Aquaculture and Fish Processing, napatikana VETA Chato. Pale tunafundisha ufugaji samaki, tunafundisha mambo yote ya kuogelea, mambo ya ubaharia kwa ujumla, yani kuendesha boti, kuvua, vitu vyote vinafundishwa mahali pale. Katika ufugaji wa samaki tunafundisha ufugaji wa aina tatu. Kuna ufugaji wa kwenye vizimba, yani wanaofugia ziwani, tunaita keji, na pia tuna ufugaji wa kwenye mabwawa ya samaki. Mabwawa yapo aina mbili, kuna mabwawa yanayojengelewa na mabwawa Wasiojengelewa. Lakini pia tuna ufugaji wa kwenye matenki. Tunafuga samaki kwa kutumia matenki, yaani matenki ambayo mnayo majumbani, yale masim tenki yanakatwa, yanageuzwa na kuwa matenki kwa ajili ya kufugia samaki. Katika fani hii mwanafunzi atakuwa na fursa ya kujua namna ya kuprocess samaki kwa kisasa zaidi, sio kile kizamani, kwa sababu samaki anayeprocessiwa VETA Chato ana uwezo wa kudumu zaidi ya mwezi mmoja bila kuharibika, yaani anabanikwa kwa kutumia joto. Tukumbuke kwamba matumizi ya mkaa hayaruhusiwi kisheria, kwani yana madhara kwa mtumiaji. Ndio maana serikali yetu inapiga vita matumizi ya mkaa na inashauri watu watumie gesi. Hivyo sisi samaki wetu tunabanika kutumia joto. Lakini pia tunazuia samaki wetu wasipate moshi, kwa sababu moshi ni sumu. Hauwezi jua ule mti unaotumika kuchomea samaki ni mti gani. Je, ni mzuri au ni mbaya? Unaweza ukawa ule mti una athari kwa binadamu. Kwa hiyo tunazuia moshi usiende kwenye product yetu, na samaki wetu anayebanikwa pale anaweza kudumu zaidi ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili.
Kwa majina naitwa Mayunga James Mayunga, mwanafunzi mhitimu kutoka Chato TVTC. Nimekuja na ubunifu wa mfumo wa umeme kama unavyoshuhudia, tuna mfumo wa sola, lakini pia tuna mfumo wa taa wa kwenye ngazi, lakini pia tuna mfumo wa alarm system. Yeah. Kitu kikubwa kilichonifanya nifikirie kuhusiana kubuni mfumo, mfano kama mfumo wa kengele huo, pia tunaondoa ule usumbufu ambao wanaupata watu majumbani na pia hata mahospitalini. Mfano mfumo wa kengele. Mfumo wa kengele katika upande wa hospitali tunaweza tukafunga kwenye mahospitali mfumo huo ambao unaweza kusaidia mtoa huduma akafika katika chumba cha kutoa huduma katika wakati mwafaka. Mfano mgonjwa amepata adha, labda anahitaji huduma, na wakati huo sio rahisi kwamba mtoa huduma atakuwa muda wote yuko katika chumba cha kutoa huduma. Kwa hiyo mgonjwa anapopata shida, anahitaji huduma wakati huo, atabonyeza button ambayo ipo pembeni na mlango na kitanda chake. Mtoa huduma kule atapata notification ambayo itampa kwa ishara ya sauti, lakini pia taa itamuonyesha kwamba ni chumba kipi ambacho mgonjwa wangu anahitaji huduma. Lakini pia VETA inatupa fursa sisi vijana kupitia elimu ambayo tunaipata VETA, tumeweza kujiajiri mtaani, lakini pia tumeweza kuwaajiri vijana wenzetu. Mfano, mimi ni fundi umeme, sasa hivi nina uwezo wa kushika tenda nikafanya kazi, lakini kupitia tenda hiyo nikaajiri na vijana wenzangu, tukapata kipato ambacho kinaweza kikaendesha maisha yetu ya kila siku na pia kusaidia familia zetu.